Kwanga Kongo, si ndio? Yes. Mwangenda akakuelezea na ukasema kwamba umeweza kuona kwamba bibi yake alikuwa anamroga. Unajua hata bibi
Maria,
Ama vitu zimerushwa hapa kwa kiti.
hakuna mtu kwa hii nyumba. Maria! Sleeping, mwangalie kwa room.
Hebu mwangalie, mwangalie, mwangalie kama mwangalie kama kwa room.
Is there someone there?
Jesus! Maria, what are you doing? Pacho, my brother.
What's up?
Jesus!
Nini ala?
Jesus! Ni nini hizi kamera? Hebu
Hizi kamera za
Kai.
toka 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 hizi.
nini?
Room.
Tulia.
Sawa, point of correction.
So imagine your brother akilia hivi.
Nilikuwa kwa bedroom sleeping.
What una feel aje?
Najua ni uchungu, but it's not my opinion.
Eh? Sasa unajua ni uchungu na unamfanyia hivyo? Unajua ni uchungu na unamfanyia hivyo?
Si kupenda kwangu.
Eh?
Bibi yake na sister yake ndio waliniapproach.
He's a gentleman.
Saa hii umekuja.
Bro, you didn't do anything on this, bro.
Ni nini unaweza fanya, Marcus?
No.
Ni nini unaweza fanya?
What, no, kindly. What do you mean kwamba ni anaweza fanya?
Nini anaweza ni satisfy?
Hakuna kitu unaweza fanya. Hakuna kitu.
Unaweza?
There is no way we are going.
Ni toka, toka.
No,
Hatutoki.
Wewe mtu wa kamera na wewe
kindly, no, stop it.
Hatutoki.
There's no way we're going.
Wewe
unaona
No, bro, no, stop it.
toka, beba hiyo toka. Toka. Hakuna.
I think it's odd how we always wait another day.
Hello, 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 what's up, what's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, kama kawaida, I think you know this guy, this Marcus. Na hapa hivi nimeweza kumtafuta daktari. Mwanzo watu wengi walikuwa wanasema Levyne, leta daktari, Levyne, leta daktari. So daktari yuko hapa hivi, mwanzo nataka ashughulikie na tujue ukweli wa mambo na everything. Na yeye pia aseme kutoka kwake. So guys, just stay tuned. Remember to subscribe, like this video. Na kama kawaida mimi wanawaambianga kama umeangalia video ukaona there's a way ambao unaweza saidia Marcus ama mimi unaweza ni advice, hapo chini andika nini? Andika na advice. Ama kama huna kitu chochote cha kusema kindly hapo kwa comment section andika tu hata hi. Sema tu hata hi Levyne. Sema tu hata hi daktari. Hivyo tu. Ama hi Marcus, hivyo tu. Like ndio tujue like we are together. Si ndio guys ama vipi? So ensure na like hii video tufikishe 1K likes na pia kama una share you share. So daktari, mambo vipi?
Ndio. Nzuri sana.
Unaendeleaje?
Naendelea poa.
So mimi ningependa kusema kwamba before tuanze uweze kutoka katika mikono ya Bwana, then we start.
Wacha tuombe. Mungu, tunashukuru jina lako, tunasema ni asanti, umetuwezesha tukafika siku ya leo. Hatukujua, we mwenyewe ulisajua Baba. Baba, vile tuko hapa, we mwenyewe unajua na mambo ile iko, we mwenyewe unajua kabla sisi tutajua. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amen. Marcus, hali vipi?
Yes. Poa poa.
Unaendeleaje?
Niko salama, lakini bado naumwa kiasi.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. So the last time tulikuwa pamoja, kuna yule msichana ambaye ni dadake aliyekuwa bibi yako ama bibi yako.
Kwa bibi.
Na kuna mambo alikuwa anasema pale mengi, akasema kwamba hey, unikubali mimi, sistangu ni mbaya nini nini. Na pale mafans wamekuja wakasema mambo mengi. Wewe uko na lipi unaweza sema according to the last time ambao tulipatana?
Nilikuja kugundua kuwa kumbe dadake bibi yangu walitumia dawa ili waniroge, ili tu yule dadake mmoja kuja nipate nikuwe bibi yake. Na hapo siku sijaelewa mpaka wa leo. Jinsi ambavyo nilikuwa napenda Maria, nilimpenda sana. Lakini kuja kujua kuwa dada yake tu mmoja walienda kwa mganga ili waniroge nisiweze kuelewa vitu venye vilivyo.
Wakuroge na
Hayo tu yote ndo nilikam kuju notice about it. And I'm shocked about it right now. Sijui nifanye gani.
Sawa.
Sasa ikabidi tulete daktari hapo, maybe kama anaweza niambia shida iko wapi yani.
So kila kitu kiko ni kwamba hapa hivi Nabii alikuwa mbali kidogo, but pia hata akiwa mbali aliweza kusaidia na akasema kwamba kile ambacho alikuwa ameplan kipi. Na huyo msichana peke yake alikuja akafunguka na akasema kwamba mimi ndio nilikuwa nakuroga na dada yako. Walishirikiana, si eti ni yeye peke yake, walishirikiana yeye na Maria. Kufanya nini? Wakurudisha hapo hivyo, kazi ishe, urudi usambaratike, nyumba yako wakachukua wakauza, kila kitu chako wakachukua. Biashara ulikuwa umesema hadi umemfungulia.
Nilifungulia biashara yote mingi sana za manguo, collection za manguo, kila kitu nikamnunulia shamba, ile nyumba ya kujenga huko nikanunua pale, nikaanza kujenga ploti, hata sikuwa nimalizia ploti ingine lakini kumbe walikuwa na plan zao. Wakauza nyumba yangu pia ingine.
Nimebaki kuwaza hapa kila siku na mchana.
So mambo ni mengi, so uzuri ni kwamba Nabii ameweza kufika hapa, tutamuelezea na tujue Nabii atakusaidia vipi so that mali yako iweze kurudi.
Bado siamini macho yangu.
Kama pia wewe kuna uwezo ambao unaweza fanya uweze kunini kukuombea, kama ni ushetani na uchawi uweze kutoka utembee, basi daktari yuko hapa hivi, na mimi najua amefanya kazi mingi na nikaona akizifanya, so ataweza kukuombea, kuweka katika mikono ya Bwana. Na kile kitu ambacho najua ni kwamba hakuna siku ambayo giza itaishinda mwangaza, ama vipi daktari?
Kweli kabisa, kweli kabisa. Giza hizi zinda mwangaza.
So
Mwangaza ndio kubwa, lazima isinde giza.
yeah.
Yeah. So kila kitu itakuwa nywe. Vile shafika hapa, mambo itakuwa sawa kabisa.
So daktari, huyu ndo Marcus ambaye tulikuwa nakuelezea. I think uliongea na dadake, si ndio? Ulikuanga Kongo, si ndio?
Kongo, yes.
Yes. Kuongea naye akakuelezea na ukasema kwamba uliweza kuona kwamba bibi yake alikuwa anamroga. Unajua hata before huyu akuja kufunguka kutuambia, ulikuwa ushatuambia. Before huyo bibi yake, unajua huyo sister bibi yake alikuja akafunguka akasema ni sisi ndo tulienda nini nini. Lakini hata before akuja kusema ulikuwa ushasema, nikasikika.
Yes. Mimi niliona hiyo. Unajua mimi naonaga vitu hata kama nalala. Unaweza fikiria nalala na kumbe mimi nasika kamba. Mwenyezi Mungu ananionyesha fanya hivi hivi hivi, na kuna mtu anafanya hivi na hivi na hivi. So bibi yake na dada ya bibi yake walikuwa wanataka wamalize yeye kabisa. Ilikuwa ni Mungu tu. Kama ingekuwa Mungu huyu hata sasa angekuwa. Because wakati alitoka hapa alienda nchi za nje alikuwa sawa. Na mbona tena akakuwa lema huko? Hao ndio walienda wakamuro.
Hujawahi gonjeka, uko salama, kila kitu kiko sawa, alafu unatoka mara moja na nini?
Yeah.
Eh? Unaweza ukamwelezea daktari what happened
Daktari, nilipokuwa kazini huko, nimekuwa kazi tu, kila kitu ilikuwa sawa sana. Kisha baadaye nikakuja nikawa paralyzed. From nowhere nilikuwa tu sawa. Then kiasi kiasi napata kama sijiwezi kabisa. Ilibidi nimetolewa kazini, nirudi wapi?
nyumbani.
Nyumbani. Kurudi nyumbani kama hali ya kawaida, ilipata before nilikuwa nishaanza kuambia bibi yangu siko vizuri, sisikii vizuri, naweza kuja nyumbani, like hakuwa anaamini macho zile mambo ambayo nilikuwa namwambia. Namwambia mimi ni mgonjwa nini nini, lakini hakuchukulia serious sana. Ilibidi nimerudi nyumbani na kwa vile nilikuwa nampenda hadi anajua. Tushafanya harusi, ndoa, kila kitu, nikapeleka mahari kwao, ng'ombe, yani kila kitu ya kuoa, unaelewa. Na msichana nilikuwa naye na mtoto mmoja mdogo aliye ako shule. Ilibidi nimerudi nyumbani. Nikatafuta Levyne ili juu nilikuwa nampenda. Sasa nilikuwa nataka nijue kweli ananipenda pia. Kufika huko kwa nyumba, napata ndugu yangu na yeye na sister yake wanakula kwa nyumba yangu pamoja wote. Nilishtuka, jambo la kushtua sana. Isitoshe, walikataa wakiniambia hawanijui kabisa, wote pamoja. Nyumba yangu ingine mara nasikia story waliuza, naenda pale kwa nyumba yangu na wananiambia hawanijui. Wakaniruka story yote. Sasa hapo nikashindwa ni nini inaendelea mpaka saa hii sasa hivi sasa. Nikabaki kuwaza hivyo mpaka wa leo. Hiyo ndio jambo imenisumbua akili sana.
Daktari, I think umesikiza.
Ndio. Yote nimesikia kwa njia iliyo safi kabisa. But naweza kumwambia Marcus, hiyo maneno ilitokea kwa bibi yake mwenyewe na dada ya bibi yake. Dada ya bibi yake. Sasa kitu walikuwa wanataka kabisa, walikuwa wanataka huyu, hata haikukuwa ni ya kwetu huyo ati amekuwa paralyzed, hapana. Kile walikuwa wanataka angalau huyo mtu akufe. Sababu Marcus alikuwa na mali nyingi kabisa. Sasa hao watu walikuwa wanataka hizo mali wakaishi zikuwe zao, unaona? So hata hivyo, hata vile ilikuwa hivyo, nimefika. Hizo mali mimi najua Itarudia yeye. Because kuna zingine walitumia, lakini kuna zingine bado ziko. Bado ziko. Atapata. Ajua ya kwamba atapata, asiwe na wasiwasi. Akishaona mimi hapa, mimi ni kiboko bana. Lakini mimi hapana rogaga mtu. Mimi kazi yangu ni kuomba. Nikishaomba mambo inakuwa
Kwa hivyo daktari wanasema walikuwa wanataka kunimaliza.
si ndio hiyo ndio wabaki na hizo mali. Kwani wewe hujajuanga bibi ni bibi?
Bibi yangu ama sister kama wote tu walikuwa wanataka kuniua.
Wote wote.
Kwa pamoja.
Wachukue mali yangu ndio nabaki nazo.
So wale walikuwa pamoja sasa walikuwa wanataka wauze hizo vitu, wakishauza wagawane hizo mali. Wewe ubaki kama umefilisika. Yeah.
So that was their target.
Hiyo ndio ilikuwa target yao kubwa zaidi, kubwa kabisa. Hata mpaka saa hii wanashangaa huyu mtu bado yuko hai, na tulikuwa tunataka huyu mtu aende kabisa. Saa hii ungekuwa huko katika kaburi, lakini Mwenyezi Mungu ni nani? Ita Mungu ni Mungu. Mungu akapiga picha akaona akasema no, la, haitakuwa hivyo. Kwa hivyo itakuwa ni kitu kingine mbaya sana. So yeah,
Bibi ni sumu.
Unasemaje Marcus?
Bibi ni sumu. Siamini yani.
siamini bibi bwana.
Nasikiza tu hizi ni story, lakini sasa nasikiza ni story tu, lakini sijai experience kitu kama hiyo.
So kile kitu na kwamba ni kwamba unajua katika familia zote unapataka kwamba 30% ya mtu ambaye mwanamke ambaye ako kwa ndoa ndo anajielewa.
Eh.
Watu wengine unapata jielewi, nimpata ni mtu kwamba anadanganywa rahisi. Unasikia tuwekee Marcus nini tumnyang'anye mali yake, anadanganyika haraka. Na kama kawaida unasikianga ni kwamba wewe kama mwanamke ukiwa kwa ndoa, wewe ndio unafaa kufanya nini? Wewe unafaa kuwa like wewe ndio stronghold. Wewe ndio una determine. Si ndio?
Kweli kabisa.
Sasa imagine bibi yako labda alidanganywa na ndugu yako ama kadanganywa na dadake. Alafu akafanya nini? Akafika tu kufanya nini? Akafanyia vile alikufanyia hivyo. Na yeye baadaye daktari yuko hapa hivi atawapa kiboko. Mwanzo wamekufanyia pia wao watarudi the same same place. Hakuna kubembeleza daktari.
Hakuna kubembeleza. Kwani mimi nabembelezaga mtu? Mimi naongea na wewe, ulifanya namna hii namna hii, eh. Hata kama amekataa, umekataa, nimekataa, umekataa, nimekataa. Sijui. Okay. Kiboko ile atapata.
Plan yao ilikuwa ni ya kunimaliza tu nikufe, yani bado siamini.
Si ndio hiyo? So kufa ndio itakuwa njia rahisi kabisa.
Ndio maana wakauza mpaka nyumba yangu na kitu.
Hiyo ndio mali ita. Kwa maana kama wanaona kama bado uko hai, hata kama uko paralyzed hivyo, bado unaweza enda hata kotini.
Magari zangu niliacha pale nyumbani yote pale, hakuna hata kitu moja.
Si ndio hiyo?
Hadi magari ulikuwa nao waliuza.
Nilikuwa na zilibaki huko vitu mingi, siwezi hesabu hapa nikamalizia, lakini
Yeah. Huyu alikuwa na
Alafu daktari, you can imagine huyu alikuwa hadi ashalipa mahari. Amelipa mahari, ng'ombe alitoa.
na si ng'ombe tu, nilitoa vitu mingi.
Sasa wacha nikuambie neno moja.
Siwezi hesabu mimi.
Mabibi wale wanapendwa sana ndio wanakuanga adui kabisa kabisa. Unapenda yeye, unapatia hii na hii na hii na hii, na ndio unaonaga kama hao watu tena wanatokaga wanaenda kutafuta mabwana zingine, wakae naye chini, waonge naye mambo yao, halafu unaweza nyang'anywa mali yako ile dakika wai kama hujui, na inaenda tu hivyo.
Na nilikuwa unajua daktari anakuwa anashinda akiniambia kitu sana. Mwanzo unapata kwamba umependa mtu kabisa, umependa mtu kabisa. Inafikia mtu afanye nini? Wewe hataki kujua che unafanya. Unapata kwamba inafikia kwamba unapata mwanamke pia amependa mwanaume kabisa, amependa kabisa mwanaume kabisa. Unapata mwanaume na anamkosea. Na wewe mwanamke amejisubmit sana kwa bwana yake nini nini, unasikia vitu mingi zinaanza kuhappen. So daktari, mimi kitu ambacho ningependa kama Marcus ni kurogwa alirogwa.
Ndio. Yes.
Sasa mimi najua kwamba kwa kazi zako ambazo nilikuwa nikiziona kwamba nimeona wengi ambao wamerogwa wakiwa katika hii hali unaombea na wanakuwa salama.
Yes.
Kama Marcus ako katika hiyo hali, mimi ningependa kama inawezekana, mwanzo inaweza kuwa hata matumaini yake na pendeleo lake atoke kwa hiki kiti, na akitoka kwa hiki kiti atakuwa na nguvu ya kufanya nini? Ya kuweza kupigania mali yake.
Ya kufuata hizo mambo zake irudi, na itarudi.
Yes.
Na mimi nikiombea yeye, si ati mimi niko na uwezo sana, lakini Mungu, kitu lazima uwe naye ni imani, mpaka uwe na imani kabisa, yeye mwenyewe kwanza.
Yes. Yes. Wewe mwenyewe.
Huyu kama daktari ako hapa na tena ni mtu wa maombi, akiniombea nitatoka katika hii wheelchair, yeye atatoka.
Yes.
Lakini akiwa hajakuwa na imani, hiyo itakuwa vigumu, hata kama madaktari toka nchi za Amerika, Britain, wapi, bado itakuwa tu hivyo.
Itakuwa vigumu. Yeah.
So kitu mimi naweza mwambia Marcus, saa ile sijakuja kugusa wewe, uwe na imani, nikigusa wewe kabisa, wewe utatoka katika hiyo wheelchair uko na uko sahihi.
Na utembee.
Yes. Imani lazima iwe mbele na kila kitu itakuwa shwari.
Yes. Yes.
Yeah, ukishapona, kupona utapona, utatoka hapo. Yeah.
Yeah.
Na utafuata sasa mahali yako polepole itarudi.
Yeah.
Because ziko tu, ziko zingine ziko. Walisakula ile walikula hata magari zingine waliuza zingine, lakini
Tajua utazipata.
zingine ziko hata mahali waliuza itarudi tu, itapatikana.
Itapatikana. Yeah. So, daktari, mi ningependa utakuja umuombee, then atoke kwa hiki kiti.
Ndio.
Na bro, venye umesikiza daktari amesema, daktari nabii, yaani bishop. Yeye sio mganga, hapana, yeye ni muumbaji. Na wale kitu ambacho anafanya ni kwamba hata akikuja kupea mtu adabu, huwa anampa adabu kulingana na ile kitu ambacho alikuwa ameenda kukadiria kukufanyia wewe. So kama mtu alikuwa ameenda kusema Marcus tunamroga, ajikune, akule nyasi, nini nini, daktari ataomba hizo vitu zinarudia wale. Sio daktari anaenda kuchukua madawa kuweka, no. Daktari akaa ni kuomba, huwa anachukua nini? Maji ya baraka peke yake na anakuombea na kila kitu kinakuwa sawa. Hivyo, nothing else. Story na madawa nini, daktari hana madawa yote. So, kama kawaida tunasema ni kwamba hata kama ni kuomba mtu unaomba, imani yako inakusaidia. Huwezi kuwa unasema eti Mungu naomba haki nisaidie nini nini, hata wewe una imani alafu unaanza kudoubt Mungu, Mungu atanisaidia kweli? Ah, sidhani. Hiyo hutawahi saidika. But kama ukiamini like nikiombewa hapa hivi nitakuwa salama na uombewe, utakuwa hivyo. So daktari,
Ndio.